Shalom, shalom, mtazamaji, ewe ndugu Mkristo unayemwabudu Mungu kwa kweli na roho. Ni kipindi chingine wananiita Jonathan Lui, na napenda sana kuyafuatilia mambo ambayo yapo yanafanyika kwa wakati huu, na mambo haya yamebadilishwa ili kuweza kumpotosha yule ambaye ni mlokole ama yule ambaye ni Mkristo wa kweli anayemwabudu Mungu kwa kweli na roho. Na usipokuwa makini, unajikuta kweli umeangamia kwa kufata vitu ukiwa hujui kama vitu hivi vimepotoshwa ama vimetiwa mawaa. Naongelea kuhusu Biblia. Kipindi kilichopita ama katika awamu ya kwanza niliweza kuongelea kuhusu covers za Biblia zile ambazo zinatumika na wanafunzi wa shule za upili, nikikwambia kwamba nina mmoja ambaye ni mwanafunzi wa shule ya upili, na nilipoona ile Biblia nilifadhaika sana moyoni mwangu kwamba imebadilishwa, imefanyiwa vituko ambavyo havikueleweka. Leo baada ya kupost ile, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Daudi Mrabu ambaye ni mwanajeshi. Ndugu yangu huyu baada ya kuiona ile video aliweza kunitumia karatasi hii ambayo nitakuwa nakuwekea kwenye mtandao pale uweze kuiona kwenye hii video. Lakini alikuwa anasema hivi, ujumbe uliotumwa kwenye hii karatasi ulikuwa unasema the omitted verses from the Holy Bible by Satan from New International Version. Ni vifungu kadha wa kadha, nikigusa tu baadhi. Mathayo 6:13 anasema is incomplete. Mathayo 17:21, Mathayo 18:11, Mathayo 23:14, Mark 7 ama Marko 7:16, Marko 9:44, Marko 9:46, Marko 11:26, Marko 15:28, Luka 9:56, Luka 11:4, Luka 17:36, Luka 23:17, Yohana 5:4, Matendo ya Mitume 8:37, Matendo ya Mitume 15:34, Matendo ya Mitume 24:7, Matendo ya Mitume 28:29 na Warumi 16:24. Baada ya muda huo, ndugu huyo aliweza kuendelea na kupitia Biblia yake na akaweza kugundua vitabu vingine ambavyo havipo ama aya ambazo hazipo kwenye Biblia, tayari zishatolewa aya hizi. Ninakupatia fursa tu uione kwenye simu yangu, lakini pia nakuwekea kwenye video hii uweze kuitazama. Akaandika hivi: the omitted verses of Holy Bible by Satan from some Holy Bible versions, e.g. English Standard Version, New International Version. Cha kwanza ilikuwa ni kitabu cha Yohana 5:4, Matendo ya Mitume 8:37, Luka 17:36, Luka 23:17, Marko 7:16, Marko 9:44, Marko 9:46, Mathayo 17:21, Mathayo 18:11 na Mathayo 23:14. Nitakuwa na kuwekea picha hii uweze kuziangalia mwenyewe. Ukipata nafasi, ingia kwenye Biblia yako ambayo uko nayo, kama ni aina ya version hizi zinazotajwa hapa, uconfirm kama haya maneno ni ya ukweli. Kisha jambo lingine lililonishangaza juzi tu, nikaitambua Biblia hii ambayo iko na cover ya nembo ya rainbow. Tunavyofahamu, cover ya nembo ya rainbow mara nyingi inatumika siku hizi kuweza kuwaelezea wale wanajiita LGBTQ, yaani watu ambao wanahusika kwenye ngono ya jinsia moja. Na nimeshangaa sana kuona Biblia ya Good News Bible ambayo naiona hapa kwenye cover yangu ambayo nitakuwekea pia hapo uitazame, imeandikwa Rainbow Good News Bible. Hivi mtoto wako ambaye anahitajika kuona Biblia hii shule, maana ndio Biblia recommended kwa shule, anapotumia Biblia hii akifahamu kwenye akili yake kwamba nembo ya rainbow ni nembo ya LGBTQ ama nembo inayowatambulisha watu wanaohusika kwenye ngono ya jinsia moja ama mahusiano ya jinsia moja, hivi ni mawazo gani atakaokuwa na yaeka Kwenye akili yake akiwa na Biblia ambayo iko na nembo ya rainbow? Ndiyo, tunafahamu rainbow ni ya Mungu, iliwahi kuwa kwa Mungu kwa kipindi fulani, lakini kwa sasa hivi inatumika kwa nembo mbaya ambayo ni nembo haileti nidhamu njema. Je, anapoitumia na anafahamu nembo hii inafaa kutambulisha mambo ya jinsia moja, hivi atakuwa anaelewa nini? Nakupatia nafasi tu utafakari. Kuna vitu kadhaa nikimalizia nataka nikwambie. Mtumishi Benny Hinn alipokuwa anahubiri alitaja mambo fulani. Watu wengi wameongea mengi kuhusiana na mahubiri yake, lakini mimi nilitaka tu kuyapata yale mahubiri, na kuna mambo alitaja akasema Biblia ndiyo kitabu cha dini peke yake ambacho kina unabii 2500, na katika unabii huo 2500, unabii 2000 zimetimia, zimebakia unabii 500. Tafakari hilo. Wananiita Captain Lui, mwana mfalme, penda niite mtumishi Lui. Kuwa na wakati mwema na ubarikiwe.